My breakfast ni mayai 10. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukianza kufanya mambo ya diet, ukianza kufanya mambo ya kula lishe ni kila kitu, usimshirikishe kila mtu. Sawa? Yaani fanya wewe. Itakupunguzia mashaka na matatizo mengi sana kwenye kile ambacho unakifanya. Sisemi usiombe ushauri, lakini ninachokizungumzia ni hivi: kama watu wanapokula wali na huwaambii kitu, kama watu wanapokunywa pombe na huwaambii kitu, kama watu wanapokula sukari kila siku na huwaambii kitu, ndivyo unatakiwa kufanya hivyo hivyo unapokula mayai yako. Na mtu anapokuja kupinga, unatakiwa uachane naye kama alivyo, kwa sababu hata ukimwambia aache sukari atakwambia mimi siwezi kuishi bila sukari. Ukimwambia aache kula wali atakwambia mimi siwezi kuishi bila wali, kuishi bila kula mihogo ya kukaanga. Au watu wapo, most of them hawajui nini wanachokifanya. Sawa, nilienda leo kwenye familia moja actually kwa ajili ya mambo consultation, yani nimehuzunishwa na nilichokikuta. Yani mtoto anapambana lakini familia haiko tayari, especially mama kwamba mimi siwezi kuishi bila kitu fulani, siwezi kuishi bila ndizi, siwezi kuishi bila asali. Ni changamoto ambayo inakuta, lakini akawa anashangaa mwanae anapokula mayai 9, anashangaa mwanae anapokula chumvi. Leo ukimwambia kuhusu asali yake hataki kusikia, ukimwambia kuhusu matunda hataki kusikia, anataka kuendelea kunywa dawa na akaendelea kuishi maisha yake. Wanakwambia bora kuwa na afadhali wakati na kunywa dawa. Zamani tulikuwa mtindo wa kula ulaji vyakula halisi, dawa za kienyeji, dawa za mitishamba zilikuwa dawa zetu. Kabla yeye wanajiita wanasayansi wakatuambia hizi na calories nyingi hutaki kula sana, lakini kula sukari ni moderation, kula bia ni moderation, kula ngano ni moderation, fanya balance diet. Okay? Wakasema siku hizi ukitaka kunywa dawa za kienyeji lazima zipate ziwe scientific proven. Hicho ni kitu kibaya sana. So take care of your health kwa sababu afya yako ni jukumu lako.